Anapopiga milundi kuelekea chuoni Mount Kenya, huwezi kutambua jambo la kipekee kumhusu Daniel Mirera hadi atakapokamata kalamu aandike kwenye daftari. Ni mwanafunzi wa taaluma ya uanasheria anayependwa na wanafunzi wenzake pamoja na wahadhiri. Jambo wazi anavyotangamana nao. Maswali yameibuka kama ana talanta ya ajabu ama ana upungufu fulani. Ndiyo maana tuliingia katika ukumbi huu wa muhadhara kuweka mambo yote wazi kuhusu kipaji cha Daniel Mirera. Ni uwezo wa kipekee ambao wanaamini utamsaidia kutega uchumi kwa urahisi. Kinachowashangaza wengi ni jinsi Daniel anavyoandika herufi zake kitantwariki, yani juu chini, tofauti na hali ya kawaida. Matokeo yake ni hati hii maridadi. Hivi alianza vipi mtindo huu wa kuandika?
Kuandika upside down siwezi sema kabisa nimekuwa nikiandika tangu muda huu, lakini tangu nikumbuke utotoni nimekuwa nikiandika hivi.
Walimu wake wa shule ya chekechea walisikitishwa na hali hii ya kuandika hadi wakamripoti kwa wazazi wake.
Mamangu alikuwa ananiambia walikosana na mwalimu wangu wa chekechea, kwa maana mwalimu alikuwa anamwambia kijana wako hawezi andika, lakini mama naye alikuwa anasema akiangalia jinsi nimeperform anaona kijana wangu ako sawa, kwa hivyo anafaa kuendelea darasa, aende darasa la kwanza.
Wazazi hawakuelewa wakidhani pengine alikuwa na hati mbovu, wala si jinsi anavyoandika. Kunao wanaosema Daniel Mirera kalemaa, huku wengine wakitambua kipaji hiki adimu na adhimu kuzaa matunda ya kawaida, kwani anaandika vyema na hati yake ni nzuri kama wanavyoandika wengine.
Ni mtu wa kwanza mi nimeona akiwa yuandika hivyo. Sasa inua mara nyingine nakaa nafikiria, lakini kwani yule Dan huwa yuaona nini? Ama kwa nini anaandika vile?
Tukimwomba aandike katika hali ya kawaida, mtindo huu unapunguza kasi yake. Inadhihirika hana raha kuandika hivi. Daniel anaamini atapata pato nono endapo atatumika kuwa balozi wa kutangaza bidhaa kama vile kalamu na nyenzo za kuandikia. Ni dhahiri manake atawezesha kampuni hizo kuzidisha mapato yao kwa talanta hii spesheli.
Na pia nafikiria kufanya nini promotion ya Bic, niseme when you use Bic nothing is impossible, you can even write upside down.
Bwana Dennis Kiura, mhadhiri wa uanasheria katika chuo kikuu cha Mount Kenya, ana imani jina la Daniel Mirera linafaa kukitwa ndani ya buku la rekodi la Guinness almaarufu World Guinness Book of Records. Mkuu wa masuala ya wanafunzi Nelly Wamaitha ameshangazwa na kupendezwa na uwezo huu mkuu.
When I learned about how he writes, at first I was more concerned, but then later on I realized that it was not affecting his academic work. He was just writing opposite the normal way. And I also confirmed that actually he can even write faster and better than if he could write normally.
And it's also very normal for lecturers to walk around to see what students are writing and even how they are writing, whether they're doing proper spellings, and especially there's some words that we are normally keen on, is we as law lecturers, to see how they are spelling some of these words. And that is when something just struck me. Daniel was writing in a very funny way. He was just writing upside down.
Tulipata fursa ya kusema na mwanasaikolojia Nelson Kisia anayetoa huduma zake katika kampuni ya Success Coaching.
With the elementary levels, we categorize that in coaching as a talent. Yeah, for him, that is purely a talent. Because It is something he has been doing over and over again, and now it has been initiated into the mind, and he has perfected that art.
Yamkini kupitia makala haya Daniel Mirera haathiriwi na ugonjwa wa dyslexia, gonjwa ambalo huathiri jinsi ya kufasiri herufi. Ni wazi kama meno ya ngiri kuwa hiki ni kipaji cha kipekee kinachomilikiwa na barobaro huyu.
Kwa maana talent ni kitu yenye inanifanya yani na ni kama ni kitu tofauti. Kwa hivyo inafanya watu wanakutana pamoja wakishangaa, wakiuliza unawezaje andika hivi. Sasa hiyo ni talent. Na naweza compare na ni kama musician. Musician pia anaimba, watu wanakusanyika.
To me, I just saw a talent. A talent that many times we can't actually understand talents. It's one of those things that I can say it's just a talent which, to my mind, I can't understand. And in fact, I remember asking him whether he could probably consider approaching the Guinness Books of Records.
Aidha, lipo tumaini kuwa ataingia kwenye buku la rekodi la Guinness. Laban Shaban,